Okay.
Haziitwi lodging na wewe.
Airbnb.
Azitu kidogo kidogo Timo, guess what? Watu wana Airbnb wamelala kwa beach.
But ngamia inanusa umesota.
Eh, umesota ndu wewe.
But to their surprise.
Waliacha gunzi huku. Gunzi nani?
Unajua nilikuwa naona kwa news kuna msee mwingine alikuwa amevaa t-shirt fulani, hata sitaki kusema, but then ilikuwa ni noma.
Yeah.
Una nguo, una tent, una
Ako beba za kuchange?
Una remix ngodha mpaka namba 2 ni mtu ambaye ako na mtu amemwacha Nairobi na umekuja kuvaa tag yenyewe imeandikwa single.
ima single. Welcome, mama, welcome back guys to Black and White Podcast. Eh? Now of course nimejoiniwa hapa na watu wangu wawili. My favorite co-host. Sinanga co-host wengine imagine in this planet isipokuwa nyinyi. Eh?
Uko unataka wengine.
Tupo live, tupo site, tupo site.
Na wani appreciatingi, waniambiangi Kenzie unakaa mrembo leo. Niona nichongoanga tu hata venye nalia. Aki alikuwa amenichongoa tu vibaya sana, eh?
Umeiva mbaya.
But anyways, before tuanze, of course, mimi naitwa Kenzie. To my right niko na my girl hapa, ajiambie.
Kama kawa she.
Sasa huyu Timo, si last week tuliagree mtu apewe nickname.
Tulishajipatia she something. Jipatie wewe, sema tu she does what?
Hata kuku iko na jina mbili.
Ai.
Wajameni.
She
She who?
ama tuseme she did it.
Jitawo wajiko.
Kuisha maneno.
Mimi msinibo.
To my right niko na huyo mwenyewe tu wa kutuambia manyonyo. Hebu jiintroduce na
Bana jo,
Ah.
usijaribu kutumia hiyo jina tafadhali.
munite unaweza niita Timo ama unaweza niita kwako.
Ai, tabia mbaya.
I saw that coming.
Mnasikia? Kidnapper huyu. Tabia nikipotea.
Azi sina ubaya, niko tumechill tu.
Relax.
Tumerelax tu, tuna ubaya.
Ati umetoka Mombasa.
Timo anaitana
Umetoka Diani wewe.
Pwani huyo.
Azi msiniweke kwa hizo stories za wase kutoka Mombasa na
Tunajua umetoka huko, we know.
Tunajua, tunakujua.
everything, but then okay, ni life. Unajua kwani nyinyi mnakaa tu Nairobi hivyo tu?
Ai we, hapana.
Oh.
Shi, unajua ni akina nani? Hao ni wale waliendanga SUMMER TIDES, my guys, eh? Sijui kama mnakumbuka last weekend, people everywhere SUMMER TIDES. Hata TikTok yangu haiwezi pumua jameni.
Sure.
Mimi naona train tu watu wamenunua ma SGR tickets, wameenda SUMMER TIDES, ati the trip is finally tripping.
Train too. Yeah.
Kidogo kidogo Timo, guess what? Watu wana Airbnb wamelala kwa beach.
Unajua niliona Mbogi imejazana pahali, like watu wako kwa beach nasema, hey, kwani Mombasa round hiyo sio najibamba aje?
Bidhaa nilisikia hiyo story ilikuwa kweli. Watu wamesema wa swim.
Kumbe watu walikaziwa wakaambiwa hakuna kurudi Nairobi ama nini na hakuna pesa ya lodging.
Airbnb.
Okay.
Haziitwi lodging na wewe.
Airbnb.
Sasa
Hey.
Zi, unajua tunaita lodging because tunaita lodging kwa sababu ni wale wa Kenya tunasema wale wananchi wa kawaida.
unajua amezoea kwenda Kitui huyu.
Si usemi hiyo Airbnb hizo, Because walala kwa mchanga.
Sema tu BNB.
Si mtu analala kwa mchanga sasa unatoka kwa mchanga unaenda kwa
But si kutoka kwao,
Timo,
lodging.
walipata ma BNB zimebukiwa zote.
zimejaa. Hao wenye wamelala kwa beach by the way ni wale walibook tickets late na waona
Yeah.
Na unajua hawa watoto ni watoto wa dosi.
juu hata mimi ningekuwa mmoja wao. Si ndio?
Sasa hata kulala kwa mchanga pia udai, unajua inaleta ile kwenye mkobogi.
Kusema wali have a new experience.
Wali watch sunrise na sunset, very romantic.
Walijazana hapo.
Na niliona wengine wanakimbizwa na mangamia huko kwa ngamia inanusa umesota.
Unajua kama unaishi Nairobi na
Umesota ndu wewe.
Hauna nyumba.
ulikuwa unasikia sana ongelea SUMMER TIDES na wewe una plan za kuenda, ilikuwa unasikia tu wenyewe. Na watu walikuwa wanaenda, walikuwa na make sure watu ambao wamebaki wanasikia nini? Kiwaru.
Kewaru.
Na mimi sikusikia kiwaru. Kwanza nawaona, I know sikuwa ati na sio ati sikuwa na mipango. Na sio ati sikuwa ni pesa. We had to remain back to build the economy ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Very important. Ndio maana sikuwa SUMMER TIDES.
Watu wa saba saba ndio hawa.
Ndo tusiende SUMMER TIDES. Lakini wewe huyo, unatokea kwa status yangu ndo umeni video hiyo hivyo ati I have cocktails, I have cocktails, what means SUMMER TIDES, umevaa kibikini. I hope ulitegwa.
Unajua acha niseme, unajua tumekuwa tukifanya hizi ma men's conference ni nini nini, lakini nilikuja ku understand like watu ambao wako na pressure ya kwenda hizi ma SUMMER TIDES, sijui
I hope ulitegwa.
Yeah.
ma summer times, summer what, summer souls, hizo zote ni wanawake.
Summer tides.
Surely.
Madem ndio wako na hiyo pressure, like ukiangalia fiti like pressure yenye madem unapata tu dem ukipata naye kwa njia ati, wewe unaisha SUMMER TIDES, wewe unashinda, what is that?
But pia wanaume
For us
Pia machali,
walienda wengi.
men, sisi kutokezea tokezea hapo haikuwa ni issue, like even like unapata, lakini kwa madem I don't know, like ni mna fighting ile kuonesha mabeste ama mna fighting
Yeah.
But of course, Timo.
kuonesha mna fit in kwa society in terms of like at you are at a particular place yenye ina trend that time, at sijui ati
Si lazima watu wa, yeah.
Social gathering ile influence.
see that doesn't have to nini, because mimi nimepata na madem mabeste kadhaa hapo, madem tu wenye wako zile vako wenyewe, hata sijui ni nani atanipeleka SUMMER TIDES na ako na pressure. What is that? Are you trying to fit in?
But yeah.
Ama unajua number 2, niliangalia videos za venye mademu wamedress huko hivyo.
Yeah.
Madem number 1, kwa walikuwa wanapatiwa vitu zinaitwa tags, no tags na man.
Yeah.
Yeah, the tags,
Yeah.
So dem venye amevaa is very one thing Number two ni mtu ambaye ako na mtu amemwacha Nairobi na umekuja kuvaa tag yenye imeandikwa single.
Single.
But akiwa huko ako single, so unataka afanye?
Si ndio, and ready to mingle. Ah? Lakini hiyo ndo niliona watu wengi wakicomplain, by the way.
Yeah.
Wanasema hatuwezi kuliwa Vasha na ukuje bado kuliwe Samata.
Hata watu wajibambe.
Wezi of course unajua umetoka Nairobi, kama wewe ni msichana umekuja umetoka Nairobi ukienda Mombasa, ukijua wenyewe Mombasa kuna watalii, kuna wazungu na nini, kuna opportunities. But then if you have someone, if you're in a relationship, you need to respect that relationship.
Yeah.
Sema ati oh, unaweza angukia mzungu, wacha nivae hii ya single. Ndio ni kama ule dem mwenye alikuwa ana explain venye sijui ati aliangukia mzungu, alafu ati huyo mzungu anamwambia ati sijui nini ni tight.
Yeah.
Yeah, hiyo unapata hiyo. Na ana record, na amerecord, so unapata
Timo.
But you as a man umeachwa Nairobi, sawa? Unajua dem yako anaenda huko. Unamwacha aje anaenda huko? Na you know what happens there, na
Kwanza of all places,
cheki, cheki.
unajua already kitu ita happen huko, unaacha aje
Right now,
lipa tiko,
aende?
acha tusidanganye, we have a lot of men wenye wako like hata hawana time ya kwenda kujibamba, but
enda na yeye ala.
Yeah.
then for maybe mtu wake ako na hiyo time ya kwenda kutembea tembea ndethe huko kwa beach akijibamba.
So dem yako akienda huko, unataka kuniambia trust yenye ulikuwa unamtrust nayo akiwa Nairobi na akienda huko bado unamtrust?
Zi,
Na kwanza
If you're busy, then asiende.
hatukatai. Unajua number one, understand this, understand this, eh? Mwanaume hajakataa mdem kwenda, but then the problem inatokea pali mwanamke anaanza kuvaa tag zenye zimeandikwa
Yeah. Pressure ya dem.
sasa
single,
Unataka aende aitishe yenye imeandikwa in a
niulize Timo.
na si
Taken.
relationship.
anajua na mtu wake ndo amempatia do.
Madness.
Unajua iko mwenye atavaa tio taken na bado ende kulani huko mbele. Ni siku kama 3.
Yeah.
Summer tides inakuanga how many days, my guys?
Kwanza huo hata ndio mbaya. Yeah. It was 3 days.
3, 4 days. Uniambie 3, 4 days dem yako tu atakuwa mengethi, alafu uone tu mtu anakaa fine thank you pale, atakaa amevaa tag imeandikwa taken, Timo.
Atapata tu mtu.
Atapata tu mtu
Kwanza hao wenye walilala nje.
If you are watching, kama wewe ni mwanaume na una watch and you are woman, mtu wako alikuacha Nairobi akaenda Mombasa kwenda kujibamba,
kwa mchanga, kwa sunrise.
Take heart, my brother.
Pole sana.
mchunguze vizuri sana, manake you can listen, unasikia venye mademu anasema ni aje, ai, mimi nikae tu chini nione mtu fine thank you anapita. See, that's jua mwanamke wako vizuri.
Yeah.
You need to chunguza your girlfriends, you need to chunguza your wives because
Nanyi madem wenye mlienda huko na nasikia mlikuwa mnalala kwa beach. How dare you use your resources well? Unalala aje kwa beach na kuna wazunye huko?
Kwanza hiyo ndo ilinijamisha. Imagine Airbnbs ngapi ziko
na unajua
Usituangushe.
hapo empty, hata mngeshikana mpishe mlango hata hamna aibu.
No, usituangushe hivyo.
Unacheki nyinyi madem,
Don't do that to us.
Mnalala tu kwa mchanga kiolelaolela.
nyinyi unacheki, I think women nyinyi ndio mnakuwa source ya nyinyi ndio mnajipatiaga pressure nyinyi wenyewe kwa wenyewe, because unapata you need una meet a friend anasema, ai, mi ndaleaje sijui nini na niko na, ai, ndatembeaje na niko na msee anabaidinga na 1 2 3.
No.
I don't think inafai kwa hiyo ndo conversation, because ati huo mabeste zangu wote wanaenda SummerTides, now mi siwezi kaa because nafaa ku
Yeah.
Lakini unajua kama hii situation ya Summertides, ndio, ama any other concert inakuanga out there, hata kama ni ile ya Safari Rally, utakuta kwa madem tunakuanga ni hizi group chat trips, si ndio?
Yeah. Yeah.
Timu hizi tikuanza kununuliwa kutoka Jan. Unakuta kuna zile advanced tickets ndio tena kununua amelipa late. Kuna hizo tiko, si ndio? Kuna story ya SGR, kuna story ya manguo, kuna story mali place tutalala. So utakuta sisi kama madem, wewe utaona ni kama ni pressure cause you want to be with your girls.
Yeah.
Unataka kuenda huko nje, unataka kuhave fun, unataka kumake memories, hutaki kumiss out, si ndio?
Yeah.
Mi mabeshte yangu ni ile nilikuwa najua, si ati sina, niko nao wenye walikuwa wameendia Summertides, na ni ile yenye unaambiwaje, Kenzie utaenda, Kenzie utaenda, Kenzie utaenda. Sasa ni ile unakaa hivi uko, yeah, nitaenda, lakini kwa kitu inani stop nisiende, na bado uta regret kutoenda juu uko like, hey, these people had fun na mimi nilimiss out, ndio hiyo wame make memories na mimi nilimiss out.
Yeah.
So kuna time inakwanga, yes, kuna wale wanakuanga ni ile pressure ya I'm rolling na hawa watu wanakuanga na do, wataenda wakae Diani 5 star na mimi sasa nataka kupimana na wao.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna hii ingine ya utataka kufeel bado ataka kwenda nao cause these are your friends.
Yeah.
Unaona, au ni two different types of girlies. Kuna ule ata feel genuinely vibaya akuenda juu mabeshte yake wameenda waka have fun bila yeye. Kuna ule ata feel vibaya juu pesa hazifiki, kijana yetu, pesa hazifiki, naenda atakuwa wa kwanza huko akienda.
How much was the ticket?
The ticket was just 1500, I remember.
Wenye walianza kulipa mapema 1500 ama wawaleta.
Pema, 1500. Sasa cost ilikuwa inaenda ikipanda juu, kuna ile story ya SGR. Hutaki kufika Summertides, umeenda tina matatu, umechoka, umenyesha, umefanya. Unataka kuwafana wale wa train. Kumbuka wale watu 30 walikuwa kwa SGR cabin moja.
Yeah.
Yeah.
Una meet new friends. Kuna wale sasa uhesabu ya BNB, hujui msee Diani, of course. Uhesabu BNB. Wewe hauna, unajoin wale wa beach. Hata huwezi beba tent. Ai, si mkuje hapa classes kidogo mniulize Kenzie nitadu.
Walai, wangeenda camping huko kwa beach.
Huwezi beba hata tent.
Unajua hawa watu waliingia nini hivi saa yenye wanataka kutoka, wanaambiwa makarao wamesema
Train, yeah,
Kwanza hiyo.
hawakubalishi watu wenye sijui ati yani mayouth Hao ni mayouths ambao wanaenda Nairobi kufanya nini?
SGR iendi.
Kuzua.
Now they thought wakiwafungia maandamano haita happen.
Maandamano. Haita happen.
They thought wenye wako huko ndio wanafanya maandamano.
Wapi?
But to their surprise.
Waliacha gunzi huku. Gunzi nani?
Unajua nilikuwa naona kwa news kuna msee mwingine alikuwa amevaa t-shirt fulani, hata sitaki kusema, but then ilikuwa ni noma, sijui kiss what na
Yeah.
Oh, nakumbuka.
nini. Hii ilikuwa ni risk, ilikuwa naona
Yeah, I saw that too, yeah.
Amekwamia huku.
anasema ati, sisi tumetoka sherehe, tumetoka nini nini hivi, lakini walikaziwa. Kumaanisha mbogi yote yenye ilikuwa inafaa ina travel walikuwa wanafaa kukuja lini?
Yeah.
Ni Sunday ama ni?
Sunday.
Yeah, walikuwa wafike Sunday.
Sunday.
Walikuwa wafike Sunday, so they have to spend Monday wakue huko.
Yeah.
So leo ndio ni kama wanafunguliwa ile
Tuesday hii.
Sasa, yeah.
vakwenye kujeni.
So you can imagine the traffic.
Kulifunguliwa usiku. Yeah.
Usiku watu wenye walikuwa wamebook wale walilala SGR watamanage kukuja.
Sasa imagine unazurura zurura tu coast. Na unajua coast venye, unajua coast.
Alafu ulikuwa umelipa Airbnb yako 2 nights and then ufurushwa toka uende.
Alafu iko wacha aki imagine ijui watu walikuwa wanafanya hivyo ati Airbnb zilikuwa so few.
Surely.
Mimi si niko na keja yangu, niko na hao yangu, naitoanisha inakuwa BNB. So mimi hiyo day nalala kwa beshte, nafanya Airbnb.
Yeah.
So una imagine iko msi alibook mpaka saa 2 jioni, si ndio?
So jioni ikifika toka.
Wewe ukirudi hakuna kurudi Nairobi, wewe unarudi BNB gani?
Mimi nachukua nyumba yangu.
Mimi nachukua nyumba yangu.
Kama kuna pali unafaa ukuwe careful, pali ufai kukaa sana ama unazoea zoea unakaa sana nikawa wewe ni mwenyeji, ni Mombasa.
Yeah.
Aki.
Mbona kuna
Mombasa of course wanasemanga Mombasa raha, but I've heard of a story of a guy mwenye aliuza gani, I don't know, ni plot.
Yeah.
Kapewa 20 million. Yeye kuambia wife yake ati anaenda ati nini, anaenda coast kujibamba.
Ana, yeah.
Yeye alisema acha nikaambie mwili pole.
Yeah.
You know that guy alibidi ametumiwa fare arudi.
Arudi.
Bibi yake of course alihepa.
Cause alisikia story.
Baby, kama ni mtu wako ati anaenda kujibamba ati unasikia 20 million blah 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 na hata hukujua na nini.
Hukujua.
Huyo msee alienda coast kuenda kujiekelea, labda sijui ni kama alikuwa anachungulia chungulia beach beach hivi ni nini, labda unapata labda tu poa poa ni nini hivi, sijui anatumiaga nini ama nini.
Yeah. Yeah.
But then umse hata shilingi moja. You can imagine out of 20 million umebaki hivyo.
Yeah. I told you guys mnafaa muogope hawa wanaume.
So Mombasa raha,
Ogopa wanaume.
Mapepo
Mombasa raha,
Ogopa wanaume.
hayo. Hey.
Mombasa raha, lakini unafaa unakaa ukikaa hivi hivi mtu wangu kitakuramba.
Itakuteka.
Unaona, ushaona wale mazombi fulani utembeaga coast, wanatembeaga kispaki hivi.
Ai, Timo.
Mtu ni kama anasonga
Uko na experience, eh?
Kona
asongi. Of
Uko na
experience huyo.
course I have to do research.
experience?
Yeah, nikitaka kutembea tembea place lazima nijue hapa hivi si wanatembeaje mazombi.
Na lately tunakuchunguza unaenda Ukambani sana.
Kitui kwanza.
Na umerudi na story ya mazombi zinafanya fanya sijui aje.
Watu wangu wa Kitui, big up to yourselves. But then kuna se unatembea pole pole. Alafu Mombasa is known for the drugs, the nini, ma abuse na nini.
Yeah.
If you go especially kwa hapo kwa beach unapata venye sana na abuse ma 1 2 3. So for the Gen Zs na manini kwenda Mombasa it was good, but then si place yenye unaweza kaa sana useme overstay. Usikuwe tu comfortable mtu wangu, umekaa tu chini umenini. Utajipata manze umeanza kujipurura na mavitu zingine hatari hatari zenye huko unafaa kutumia.
True.
But then all said ilikuwa ni fiti.
They had fun, eh?
Nilipenda venye swali alikuwa anajibamba na everything.
Yeah.
Kuna DJ fulani kadem kalikuwa kanashinda kamecheza kale ka mix yenye enyewe nini na na. Hiyo sitaki kusema
Yeah, unge miss.
Hiyo angemisi hiyo.
hiyo.
Kwa hivyo walikuwa tunamuona.
Yeah.
We told you alikuwa huko.
Sisi ni wale wenye tunachungulianga chungulianga hapo kwa umbali.
Usitudanganye.
Timo.
But then ilikuwa imeweza. I think sahii waseme wanaeka Summer Tides tena.
Yeah.
Part 2 akina Gogo waseme ni aje tunarudia tena hii kitu.
Naenda.
Yeah.
Wase watajazana vinoma sana because waliwakilisha the energy yenye ilikuwa hapo hivyo ilikuwa top notch.
Vibaya. Awesome.
Yeah.
Yeah.
But huko nyuma maproducer wetu nyuma ya kamera wanatuambia tu rap.
Yeah.
Wameona tumeongea Summertide sana, ni wivu tumesikia. But parting shots as always. Kwa hii shot wafanyanga parting shots, si ndio?
Yep.
Mimi Kenya naweza waambia, tafadhali ukitoka Nairobi County, umeenda county ya wenyewe na una auntie ya uncle shosho huka hiyo county, mebebana tu magunia venye meto, bebana na tent.
Yeah.
Kuna salena na nguo moja.
Aki, una nguo, una tent, una
Hapo baba za kuchange?
Una remix ngodha mpaka
ebu jipange by the way. Jipange, na kama una budget enda ukuwe mwerevu hiyo Mombasa tafadhali.
Surely.
Usikuwe mjinga. Mimi na Shee tulikaa hivi tukawashuku. Tuko hata mimi na Shee tukishikana hatuwezi kosa nyumba, but ebu Shee waambie Kenya watafanya.
Mi nikimalizia, weka ule cha msupa wako aishie huko alafu unaanza kuturushia mdomo hapa, oh sijui alivaa tag imeandikwa single. We ishia kwenda na huko, ulimwacha aende mbona? Akina Timo, ulimwacha aende mbona? Wewe ulikuwa unajua huko anaenda kujibamba, hapo anaenda kusema mimi ni mtu wa mtu.
Kwanza Timo.
Msiingize kwa hizo nini.
Si wewe ndio umeleta shida, wewe umeleta shida hapa
Tunakujua ni wewe tu.
But
Wewe ndio ulienda uka witness.
ati oh.
ni kweli tu.
Yeah, ukiacha mtu wako aende raha, wacha ajibambe. Akienda hata ajianike uchi, wachana na yeye ajinice. As long as uliacha aende, can you let the baby girl be? Acha ajibambe. Na nyinyi wengine wenye mlienda kulala kwa tent, kwanza madem, akishua.
Tent ama floor, mwingine hata hakuwa anashuka.
Wenye walienda kulala kwa beach, hamna Aje unakosa place ya kulala.
Cinema Beach. Cinema Beach.
Kwa hivyo ni mabeach, walilala kwa beach.
Hapo sasa.
Huyo ni Timo amesema.
Ish. Si, si, si. Could never be us.
But hapana, masponyo ni wengi, wazungu wamejaa pale. Umefanya one, two, one, two, one, two.
Tafuta Airbnb bwana. Bisha mlango ya mtu.
Si ndio?
Hebu Timo, acha tupee words of men.
Parting shot manze, ukijibamba unasemanga raha jipe mwenyewe. Of course pia kwa Bible ameandika enjoy your youth while you're young.
Aha. Yeah, true.
Kula mifupa kama sijui meno, vunja mifupa kama bado meno iko, hizo ma 1 2 3.
Ati tukule mifupa kama meno?
Ujana ni, unasema ujana na
Hivyo.
Ujana ni moshi.
nini? Ujana na mamoshi hizo. Ujana ni moshi ama?
Ujana ni moshi.
So it's good to have fun while you're young, and it's
Ni kama mimi nililearn Kiswahili.
Yeah.
good to go out and also have fun with friends and everything, but then the most important part ni wewe mwenyewe unakuwa careful, like at least the energies around you inakuwa ni wase wenye waezi kuacha rahani.
Yeah.
Kuna wale wase unaweza pata uko na mabeste, kumbe wao walikuacha tu hivyo hivyo.
Yeah.
So have fun at the same time pia ukijiangalia. So cheers manze.
Yeah, you take care of yourself.
Cheers.
Bye bye.
Until next time.